Sasa tunaenda mahali kufunza kuhusu nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanaandika, naomba uandike, kuna madhabahu ya nguvu aina tano. Haya madhabahu ndio imesimama kwa kutatiza mwanadamu, na kwa vile mwanadamu haelewi amesimamia wapi, yeye anang'ang'ania mahali ambapo haelewi ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya kwanza ambayo ni ya nguvu ni madhabahu ya ukoo. Madhabahu ya kwanza ambayo ni ya nguvu ni madhabahu ya ukoo. Madhabahu ya pili ambayo ni ya nguvu ni madhabahu ya dini. Madhabahu ya pili ambayo ni ya nguvu ni madhabahu ya dini. Madhabahu ya tatu ambayo ni ya nguvu ni madhabahu ya nchi. Madhabahu ya nchi. Madhabahu ya nne ambayo ni ya nguvu ni kama kikundi cha watu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya nne ni madhabahu ya waganga, wachawi, majini, mizimu. Yaani hao watu wanahusiana tu na mambo ya kishetani. Madhabahu ya nne ni uganga, uchawi, majini, mizimu, nini, yaani wako kwa mwelekeo huo. Hapo ndio wachawi wanajitengenezea uchawi, ndio waganga wanapata uganga. Kwa hiyo madhabahu ya nini ya nne. Halafu madhabahu ya tano ni madhabahu iliyo na nguvu zaidi, ni ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa kuwa haya madhabahu ni aina tano. Kuna mtu ameegemea katika ukoo, lakini ako kanisani. Ndio maana unakuta mtu ameokoka, lakini msichana wake akitaka kuolewa anaolewa kimila. Sasa wewe umeokoka ama bado uko kwa mila? Lakini kanisani huko unafanya kila kitu kanisani. Hata wewe labda ni kiongozi kanisani, lakini mtoto wako akitaka kuoa mnaingia kwa mila. Sasa wewe yale madhabahu ambayo inakusimamia kwa nguvu ni ya mila. Kwa hivyo huwezi fanya kitu bila kuhusisha mambo ya kimila, lakini huku umeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa kila madhabahu iko na mahali ambayo imeshikilia. Ukifika kuna mahali kwa dini, kuna mwingine dini ya kwake imemsimamia. Akitaka kufanya kitu mpaka ajue dini ya kwake inataka nini. Kwa hiyo hiyo ni madhabahu ya dini ambayo imemsimamia. Na ukiingia kotini kuna madhabahu ya nchi. Ndio maana unakuta madhabahu ya nchi haingiani na madhabahu ya dini. Mtu anaweza kukufikisha kotini, alafu lile swala kama linahusisha dini, watakwambia hii swala si la kumalizia hapa, hebu muone mchungaji fulani, muone bishop, muone pastor. Kwa nini? Yale madhabahu ya kwake ya nchi haihusiani na hii kesi. Wewe umekosana na mtoto wako, mmepelekana polisi, wanakuambia hii kesi yenu endeni muongee na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii kesi baba na mtoto na nani, wanasema hii kesi tuende tuongee na nani? Na wazee. Kwa nini? Ile kesi ni ya mambo ya ukoo. Kwa kiko na nguvu kwa ukoo, na wale lazima watii wasukume kwa ukoo. Wao wenyewe hawajui kinachowasukuma, wao wanaona wanatenda haki, lakini ni ukoo imesimama. Sisi kama ukoo ndio tulikuwa tunasuluhisha jambo hili. Sasa utakuta hata kotini wanasema hili jambo endeni kwanza msikizane watu wa familia. Msiposikizana sasa leteni, sababu ukoo iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kuna kitu cha nchi kinaweza kikafanyika, mwanajeshi wa nchi apatikane Kama wa Kenya apatikane Tanzania, akishikwa mahali pale watasema huyu mtu mrudisheni kwao, sababu ile nchi huwezi shikilia madhabahu ya nchi ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila madhabahu iko na nguvu, lakini sasa iliyo juu ya zote ni ya Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Ukisimama kwa madhabahu ya Mungu, atokee wa ukoo, atokee wa dini, atokee wa nchi, atokee mganga, hata kutingisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu yeye ndiye ako juu ya yote. Uganga haimguzi, uchawi haimguzi, ukoo haimguzi, nchi haimguzi. Hata rais akisikia imetendeka, na hata yeye mwenyewe atashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaenda kusoma Wafalme wa Pili 17 kuanzia 29. Tutaenda polepole vile hawa watu walijitengenezea Mungu wao. Kila mtu alijitengenezea Mungu. Wafalme wa Pili 17 kuanzia 29. Uone vile watu walikuwa wanajitengenezea Mungu. Mtu anakaa, wanasema sasa sisi tunachukua sisi, Mungu wetu atakuwa ni huyu. Vile tuliona mwanzo Yakobo wakitengeneza mila wakiwa na Labani, wanaweka jiwe kwamba liwe shahidi, na wakasema hawa Mungu wa Nahori na Mungu wa Isaka wahukumu kati yetu, kwa kuwa hatutaishi milele. Saa ile tutakuwa hatupo, wao watahukumu kwa vizazi vyetu. Na ndio maana ukoo wa kwenu bado na hukumu kwa kizazi chako. Kuna mahali mtu aweza akakupeleka, utasikia sisi Wakamba. Na kwa nini? Si ule ukoo umesimama. Utasikia sisi Waluya, ule ukoo umesimama. Ndio maana hao wanasiasa 2022 kueni macho. Utasikia tuseme kama ni Raila anataka kugombea urais, atakuja kwa Wakamba anafanywa mzee wa Kikamba. Kwani atakuwa Mkamba?
Ah,
Unakuta anafanywa mzee wa Kidigo, kwani atakuwa Mdigo?
hata.
Anakuja anafanywa mzee wa Kitaveta, kwani atakuwa Mtaveta? Mzee wa Kiluya, kwani atakuwa Mluya? Yaani ule ukoo, hao watu ni wajanja, wameshasoma historia na wameshajua mahali nguvu iko. Sasa akishajiunganisha na nyinyi, na pale akijiunganisha kuna watu watakula ile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuniambia Raila aje mfanye mzee wa Kitaveta, hatatoa chai, na akishatoa itaenda wapi?
Anatoa.
Italiwa na watu wale wa ukoo. Ndio maana kuna kipindi nilisimama kuhusu sadaka, nikasema sadaka ni kitu kinatolewa bila kufanyia kazi. Yaani ni mtu tu vile mtu anaweza kufika mahali aseme jamani, nasikia njaa, hebu tunywe soda hapo. Hiyo tayari ni sadaka. Hujamwambia atoe, yeye mwenyewe amesema nini? Njoo tunywe soda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni sadaka. Ile unapeleka kwa mganga tena ni sadaka. Ile ambayo unafanya kazi ndio upewe tena hiyo ni sadaka. Sababu baada yani umefanya kitu fulani, sasa hiyo ni shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Halo.
Amen.
Sasa hapa napo katika madhabahu hawa watu walikuwa wanaweka watu wa kukula hiyo hela, wasimamizi, na wakajua Mungu wetu ni fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama tumepata tusome Wafalme wa Pili 17 kuanzia 29. Nisije nikawaacha nyuma sana. Nataka nikiendelea kila mtu ajue tunaongelea kuhusu nini. Kama nikisema niendelee nitashtukia nimeenda sana, nikuache nyuma.
Wafalme wa Pili 17 kuanzia 29. Lakini pamoja na hayo,
Lakini pamoja na hayo,
watu wa kila taifa watajifanyia miungu yao wenyewe,
watu wa kila taifa watajifanyia miungu yao wenyewe,
wataiweka katika nyumba za mahali pa juu
wataziweka katika nyumba ya mahali pa juu
walipopafanya Wasamaria.
walipopafanya Wasamaria.
Kila taifa katika miji
Kila taifa katika miji yao
waliomo kaa.
waliomo kaa.
Watu wa Babeli
Watu wa Babeli
wakafanya Sukoth-Benothi kuwa mungu wao.
wakafanya Sukoth-Benothi kuwa mungu wao.
Watu wa Kutha wakafanya Nergali.
Watu wa Kutha wakafanya Nergali.
Watu wa Hamathi wakafanya Ashima.
Watu wa Hamathi wakafanya Hashima.
Wavi wakafanya Nibhazi
Wavi wakafanya Nibuhazi
na Tartaki.
na Tartaki.
Nao wa Sefavi
Nao Wefadhi wakamwanguza, wakaunguza.
Nao Wasefavi wakaunguza wana wao katika moto
Nao Wahifadhi wakawaunguza wana wao katika moto
kwa Adrameleki
kwa Adrameleki
na Anameleki, mungu wa Sefavaimu.
na Anameleki, mungu wa Sefavaimu.
Basi hivyo wakamcha Bwana,
Basi hivyo wakamcha Bwana,
nao wakijifanyia wengine wao kuwa makuhani
nao wakajifanyia wengine wao kuwa makuhani
na mahali pa juu, ambao walijifanyia madhabahu katika nyumba za mahali pa juu.
na mahali pa juu, ambao walijifanyia madhabahu katika nyumba za mahali pa juu.
Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe,
Wakamcha Bwana na kuitumikia miungu yao wenyewe,
sawasawa na kawaida za mataifa
sawasawa na kawaida za mataifa
ambao wao walihamishwa kutoka kwao.
ambao hao walihamishwa kutoka kwao.
Hata siku hii ya leo huifanya sawasawa na kawaida za kwanza,
Hata siku hii ya leo huifanya sawasawa na kawaida za kwanza,
wala hawamuogopi Bwana,
wala hawamuogopi Bwana,
wala hawazifuati sheria zao,
wala hawazifuati sheria zao,
wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri Bwana aliyomwamuru mwana wa Yakobo,
wala hukumu zao, wala ile torati, wala ile amri aliyoamuru mwana wa Yakobo,
ambaye alimpa jina la Israeli,
ambayo alimpa jina la Israeli.
hao ambao Bwana alifanya agano nao,
Hao ambao Bwana alifanya agano nao,
akawaamuru akasema,
akawaamuru akasema,
msiche miungu mingine,
msije miungu mingine,
wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana
wala kuisujudia, wala kuitumikia, wala kuitolea sadaka, ila yeye Bwana
aliyewaleta kutoka nchi ya Misri
aliyewaleta kutoka nchi ya Misri kwa nguvu nyingi,
kwa nguvu nyingi na kwa mikono kwa mkono ulionyoshwa.
kuna kwa mkono ulionyoshwa.
Yeye ndiye mtakayemcha,
Yeye ndiye mtakaye mcha,
yeye ndiye mtakayemsujudia,
yeye ndiye mtakaye msujudia,
yeye ndiye mtakayemtolea sadaka
yeye ndiye mtakaye mtolea sadaka na sheria na hukumu na torati na amri
na sheria na hukumu na torati na amri alizowaandikia.
alizowaandikia.
Hizo ndizo mtakazozishika
Hizo ndizo mtakazozishika
na kuzifanya hata milele,
na kuzifanya hata milele.
wala msiche miungu mingine.
Wala msiche miungu mingine.
Na hilo agano Nililofanya nanyi
Na lile agano nililofanya nanyi msilisahau,
msilisahau, wala msiche miungu mingine,
wala msiche miungu mingine,
lakini Bwana Mungu wenu
lakini Bwana Mungu wenu
ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote.
ndiye mtakayemcha, naye atawaokoa mikononi mwa adui zenu wote.
Walakini hawakusikia,
Walakini hawakusikia,
bali wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza.
nao wakafanya sawasawa na kawaida zao za kwanza.
Basi mataifa hawa
Basi mataifa hawa
wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao
wakamcha Bwana, tena wakaziabudu sanamu zao za kujichongea,
za kujichongea, na wana wao vilevile,
na wana wao vile vile,
na wana wa wana wao,
na wana wa wana wao,
kama walivyofanya baba zao,
kama walivyofanya baba zao,
wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo.
wao nao hufanya vivyo hivyo hata leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa watu walijichagua wakajiweka vikundi vikundi. Vile Kenya tangazo lilitoka, wamama wajiunge vikundi, vijana wajiunge vikundi, wazee wajiunge vikundi, watu wakajiunga vikundi. Na walipojiunga vikundi, kila watu wakachukua nafasi ya kutengeneza Mungu wao. Kwa hivyo kila watu walikuwa wanajua sisi na Babeli wakajitengenezea Sukoth Benoth kuwa Mungu wao. Hawa watu wa Kuza wakamfanya Nergali kuwa Mungu wao. Yaani wanatengeneza kinyago, wanakiweka kwa nyumba ya juu, tuseme kwa siku hizi unaweza kwa gorofa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule anataka kumwabudu yule Mungu, anapanda gorofani kwenda kuabudu. Kwa kuwa kila mahali walitengeneza nini? Mungu. Vile vile kila ukoo walitengeneza Mungu wao. Hii sheria ilipotengenezwa haikuwa inatengenezewa ati kama hakuna Mungu. Ukisikia ukoo wetu haukuwa unafanya hivi, hujua hawa watu walikuwa wameshajitengenezea Mungu wao. Sasa wakajiwekea sheria zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta hawa ni Waluya, wakifika mahali unasikia sisi Waluya huwa tunafanya hivi. Sababu kile kilitengenezwa, watu walitoa sadaka na wakatoa kwa yule Mungu ambao walijitengenezea. Huyu mwingine anasema sisi Wajaluo hatutaki hivi. Kwa hiyo ule nguvu alio nayo ni yule Mungu aliyejitengenezea kitambo. Unakuta sisi Wakamba hatufanyi hivi, sababu kila Mungu alitengeneza walimpa masharti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio neno tena linamalizia kusema kwamba walimcha Mungu na kumwabudu sanamu. Ndio maana nimetangulia kusema mtu ako kanisani ameokoka, lakini mtoto wake akitaka kuolewa lazima aende aabudu sanamu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unapomtoa kanisani ukimpeleka kwa mila, tayari umeenda kwa nani? Kwa sanamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hawa watu walimcha Mungu na kuziabudu sanamu. Na wacha nikuambie kitu cha muhimu ni kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tusome, huwa niko na nini? Na kamusi. Tunataka kujua kumcha Mungu kuna maanisha nini.
Amen.
Hii ni kamusi, si Biblia. Usifikirie niko na Biblia ndogo na kubwa. Hii ni kamusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kamusi yangu katika kumcha inasema kuogopa, kutumika hasa, kuogopa hutumika hasa kumuhusu Mungu Mwenyezi. Kumcha Mungu ni kumuogopa, Kwa ajili ya ukuu na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tunaelewa? Kumcha kwa kitu cha kwanza ni kuogopa. Halafu hutumika hasa kumuhusu Mungu Mwenyezi. Kumcha Mungu ni kumuogopa kwa ajili ya ukuu wa utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mtu kama unamcha Mungu, wewe unafanya nini?
Namuogopa.
Unamuogopa. Kwa hivyo hawa watu wenye miungu, hata kama wanaenda nini, wanaenda kwa miungu yao, lakini wewe ukisimama na Mungu watakuogopa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Mm.
Hata kama wanaenda kwa miungu yao, wanaenda kwa mila zao, lakini wewe ukisimama upande wa Mungu watakuogopa.
Amen.
Je, utasimamaje upande wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza fikiria umesimama upande wa Mungu, kumbe umesimama upande wa mila. Unaweza fikiria umesimama upande wa Mungu, kumbe umesimama upande wa dini. Utakuwa umefikiria unasimama upande wa Mungu, kumbe umesimama upande wa waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tuone kuabudu. Ama mimi, unajua watu wanaweza fikiria mimi najisomea. Hebu ndugu, basi seme mimi najisomea. Hebu soma hapa kumcha, hapa ni kumcha, alafu utakuja hapa abudu. Unajua mimi huwa napenda nisiwe ati mimi niko na kitabu cha kwangu cha mafundisho. Haya mambo yako duniani yako ndani ya Biblia. Hebu soma hapo kumcha.
Kumcha, kuogopa,
Ehe. Kuogopa
tumika hasa
hutumika hasa
kumhusu Mungu
kumuhusu Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi. Kumcha Mungu ni kumwogopa kwa ajili ya ukuu
Kumcha Mungu ni kumwogopa kwa ajili ya ukuu na utukufu wake.
na utukufu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudi kwa abudu sasa. Ndio watu wakuogope katika neno, lazima uwe unamwabudu Mungu. Hebu tusikie abudu.
Abudu.
Ehe.
Neno hili hasa kumuhusu Mwenyezi Mungu
Neno hili hasa umuhusu Mwenyezi Mungu
au miungu.
au miungu. Unaona hii imehusisha hawa watu wote.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuelewane. Hii kuabudu, mbona kumcha haijahusisha miungu mingine? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia, kumcha Mungu ni kumuogopa.
Amen.
Na ukishaogopa Mungu, ama tuacha tutoe kwa Mungu kwanza tuweke kwa mwanadamu. Ukishaogopa, tuseme mtu kama rais akikanyaga hapa, si kila mtu atamuogopa.
Mm.
Na ukimuogopa, je, unampenda? Halo?
Hello.
Yule ambaye unamuogopa, je, unampenda?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini umemuogopa sababu ya cheo.
Mm.
Umeogopa askari sababu ako na nini? Na bunduki. Lakini akiweka bunduki chini,
Unamwogopa.
huwezi muogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuwa ni mwanadamu kama wewe. Kwa hivyo hawa miungu wote wanamuogopa Mungu kwa ajili ya ukuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa tuangalie kuabudu. Hebu anza vizuri watu wakuelewe.
Tuanze moja, eh? Neno hili hasa kuhusu Mwenyezi Mungu au miungu inayoheshimiwa na watu.
Neno hili hasa umuhusu Mwenyezi Mungu au miungu mingine inayoheshimiwa na watu.
Kumwabudu Mungu ni kumheshimu,
Kumwabudu Mungu ni kumheshimu, kumpenda
kumpenda na kumtumikia.
na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasikia hii imebeba nini? Yaani ukiabudu, kitu cha kwanza utampenda
Mm.
na utamuheshimu.
Kumtumikia.
Unajua kuna watu hata hapa kanisani hawaheshimu rais, lakini wanamuogopa rais.
Mm.
Sababu unga ikipanda, angalia tangu fulani awe rais, je, unamuheshimu?
Yeah.
Lakini unamuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rais akifika hapa vijijini akuite kwa jina njoo, unajua kitu cha utatetemeka, kwani nimefanya nini? Sababu unaogopa, na si ati unamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu rudia pale kwa kuheshimu na nini, hiyo inaitwa B eh? Soma hapo kuabudu, anza tu moja basi hapo kuabudu.
Neno hili hasa
Neno hili hasa
humuhusu Mwenyezi Mungu au miungu inayoheshimiwa na watu.
humuhusu Mwenyezi Mungu au miungu inayoheshimiwa na watu.
Kumwabudu Mungu ni kumheshimu,
Kumwabudu Mungu, kitu cha kwanza ni kuheshimu,
kumpenda
kumpenda, cha pili,
na kumtumikia.
na kumtumikia.
Kuiabudu sanamu
Kuiabudu sanamu ni kuheshimu
ni kuiheshimu na kuitumikia, yaani kuitolea kafara
na kuitumikia, yani kuitolea kafara na kadhalika.
na kadhalika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu angalia wewe umechagua wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa inasemekana neno hili hasa ni kumuhusu Mwenyezi Mungu au miungu inayoheshimiwa na watu. Kumwabudu Mungu ni kumheshimu, kumpenda na kumtumikia. Kuiabudu sanamu ni kuiheshimu na kuitumikia. Kwa hapo hakuna upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa naona hawajaweka upendo, kuipenda sanamu. Kwa vile wewe hauipendi sanamu, ndio watu wengi wakienda kwa waganga hawawezi wakakwambia wanaenda kwa waganga, sababu hawapendi hiyo kwenda kwa waganga.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama wewe kuna mtu alikwambia leo naenda kwa mganga, hebu angalia huyo mtu vizuri. Yaani amejiamini kipindi kwamba hata nani awe mganga atamuokoa, ataishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mtu anaenda kwa waganga kwamba hataki kufa mapema. Sijui hataki kufa mapema ama hataki kufa, hapo ndio sielewi.
Mm.
Huyu mtu ukimuuliza, je, umeenda kwa mganga ili usife? Je, utaishi milele? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hapa watu wanaitumikia sanamu pasipo kujua sanamu iko na mwisho. Kwa mtu ako kanisani kwa kuogopa Mungu, lakini akirudi nyumbani anaenda kwa waganga kuitolea kafara. Ndio maana hata siku hizi ukiambia watu njooni maombi ni bure, hawatakuja.
Mm.
Lakini ukisema njooni maombi ni 3,000, ndio uone mtumishi toa 5,000, utakuta watu wamepanga laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini wapange laini kwa pesa lakini wasipange laini kwa bure? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapanga laini wapi? Kwa pesa. Lakini kwa maombi ya bure hawapangi laini.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hawa watu wanaziamini sanamu na kuzitolea kafara. Kwa hiyo kila saa wanaamini kabisa yule anayeomba lazima niende nitoe pesa. Hata mtu anakuja anakuambia kuombewa ni shilingi ngapi?
Nalipa kuombewa.
Mtu anauliza kabisa kuombewa ni shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, yule anayekuombea yeye ndiye anayekuponya? Unajua watu wanashindwa kujua. Unajua tukifika mahali kila mtu amwamini Mungu, hakuna mtu angeenda kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachotusumbua, tumezaliwa katika ukoo mgumu ambayo iko na msimamo ambao unatisha hata mapenzi ya Mungu kutendeka. Sasa ndiye akombolewe, lazima kuwe na mtu ambaye atampa mafundisho ndiye akombolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Sababu wewe umeamini Mungu, mimi nimeamini Mungu. Kwa hiyo shida ikija nitapambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu neno linasema tuombeane sisi kwa sisi.
Amen.
Wewe uniombee na mimi nikuombee. Katika ule ushirikiano ndio unaweka nguvu pamoja. Maombi ni silaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hawa watu walimcha Mungu na kuabudu sanamu zao. Kwa hiyo walimcha Mungu tu kwa ile uoga kwamba wasije wakaonekana kwamba hawampendi Mungu. Kwa hiyo wanaenda tu kanisani tu, mtu fulani ajue kuwa niko kanisani. Lakini akitoka kanisani ndio mchawi wa kutupa. Anaziabudu sanamu kwa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuwa hapa ni vile tulikuwa tunasema madhabahu. Kila madhabahu watu walijitengenezea Mungu wao. Na katika ukoo, ukitaka kujua uko na nguvu, saa ile mtu anataka kuoa ama kuolewa, ndio utaona mtu anasimama kabisa anasema sisi. Halafu wanasema ndio ufungue watu midomo. Sababu ukoo ilikuwa lazima wazee wafunguliwe midomo. Na huyu mzee ulipoingia alikusalimia. Si alifungua mdomo? Sasa mdomo gani anataka afunguliwe mara ya pili? Unasikia tunataka pombe ya wazee. Unajua hao watu kwanza hiyo pombe ya wazee ndio wameharibu. Kitambo wazee walikuwa wanaitisha ile pombe, wanaimimina chini wakiongea maneno, wakiapiza, wakiweka maagano. Ile pombe ya wazee siku hizi inaenda tumboni mwa walio hai. Halafu nakuta walokole nao wanasema siku hizi si pombe, ni soda ya wazee. Miungu inajua ni pombe hata kama umebadilisha jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitoka Voi kama unakuja Taveta, ukitaka kushukia Bura Ndogo, tulikuwa tumezoea kusema shusha kwa kibao ya Safaricom. Saa hii hakuna kibao cha Safaricom, lakini bado mtu anasema nishushe kibao cha Safaricom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, kuna kibao cha Safaricom pale? Hakuna kibao cha Safaricom. Lakini bado mtu anasema nishushe kwa kibao cha Safaricom. Kwa hiyo hata wewe ubadilishe jina kwamba ni soda, lakini miungu inajua ni kibao cha Safaricom. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulisema mara ya kwanza tulivunja nguvu za jina. Na ninashukuru Mungu nilifundisha kwa undani nguvu za jina ili hujue ni ombi gani utaomba. Kwa hiyo ile nguvu ya jina ni vile tu kibao cha Safaricom kilipotangulia mahali pale, lile jina la kwako ndio lilitangulia. Sasa ndio maana mtu anasema nishushe kibao cha Safaricom, hata madriver wanajua hicho ni kibao cha Safaricom. Na ukiangalia hakuna Safaricom. Kuna bango lingine la wanasiasa lilibandikwa, mbona wao kusema nishushe pale kwa kibao cha Mwadegu? Mbona wao kusema?
Ile nguvu ya kwanza
Bado wanasema kibao cha Safaricom. Na ukikuta unakuta hakuna Safaricom, ni Mwadegu ako hapo. Kukawa na kipindi wakaweka kibao cha Rais na Ruto. Ukiangalia ni Uhuru na Ruto. Sasa badala aseme nishushe kwa kibao cha Uhuru na Ruto, hawasemi hivyo, bado wanasema Safaricom. Kwa hiyo wewe ukiwa mgeni unatafuta hiyo Safaricom unaikosa. Lakini kiroho Safaricom iko bado iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Kwa hiyo lile jina ambalo lilitangulia, hata ukikataa kulitaja, kuna watu wanalitaja.
Amen.
Sasa ni wewe utumie nguvu za Mungu kuvunja nguvu ndani ya lile jina.
Na kama hujafika town saa hii, panda tu Voi. Alafu sema nashuka kibao Safaricom. Ukishushwa, angalia ukuta, uangalie Safaricom kama utaiona. Hautaiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo hivyo ndio kiroho tunafanya kazi. Lile jina uliitwa la kwanza ndio linafanya kazi, hata kama umejibandika mengine. Ni wewe ung'ang'ane jina la kwanza, nguvu zake ziishe. Wakiliita wanaliita kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Na ndio maana niliwafunza nikawaambia kwamba jina linaweza likasababisha ukateseka pasipo wewe kujua. Sababu Abrahamu alikuwa anateseka sababu jina ndio lilikuwa linasababisha asibarikiwe. We ogopa nguvu ya jina. Yaani jina linafanya Mungu kumbariki Ibrahimu inakuwa ni shida. Pa ikabidi Mungu mwenyewe abadilishe jina. Kwa hiyo sisi hapa tunaomba tukimaliza haya mafundisho Mungu atubadilishie jina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio tunaona ule baba nini? Hapa ni nyumbani. Unaona yule baba alikuwa amelewa kule sokoni. Hapa ni kwake. Yaani umepata title. Unaona yule alifungwa kipindi kile miaka miwili, hapa ndiyo kwake. Yaani umepata title. Yaani haiwezi futika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani tunataka hiyo title ibadilishe. Unaona yule baba aliombea yule msichana akapona, hapa ndiyo kwake. Tuseme amen.
Amen.
Unaona yule alihubiri pale watu wakaokoka, hapa ndiyo kwake.
Amina.
Unasema amen. Sio ati yule mlevi pale sokoni, hapa ndiyo kwake.
Hapa ndio kwa.
Unaona yule alitununulia bangi juzi, hapa ndiyo kwake.
Na umeshatoka huko.
Wewe umeshatoka, lakini yule unakumbuka, yani tena shetani anamleta. Unakumbuka kipindi kile kile ambacho tulikuwa mahali fulani, kukawa na dada fulani, kukawa na dada fulani. Unakumbuka yule ndugu alikuwa na dada fulani. Ndio huyo anahubiri hapa.
Na ulitoka huko kitambo.
Na ulitoka huko. Lakini ukiingia kwa maombi, watafika mahali wajue kwamba huyu ndugu ameokoka.
Amen.
Wataanza kufuatilizia, waone ni tendo gani lizuri umefanya katika wokovu. Wakiliona ndio watatembea nalo. Unajua yule ndugu tulikuwa tunalewa na yeye bwana, siku hizi ameokoka. Aliombea mtu akapona bwana. Halo.
Hello.
Sasa hiyo tayari wenyewe unajua wenye wanabadilisha si wewe. Halo. Niliwaambia si wewe unabadilisha title yako. Kuna watu wamewekwa kubadilisha hiyo title. Ni wewe huwapatii chance cha kubadilisha hiyo title. Wakija wabadilishe title unakukuta pale pale. Wakija wabadilishe title unakukuta pale pale. Kwa hiyo title haibadiliki. Hata mwingine ukimwambia anasema huyu ati ameokoka, mpe tu miezi miwili. Yaani wanakujua vizuri.
Natoa muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe tu miezi mingapi?
Miwili tu.
Na kweli hiyo miezi miwili wamesema inatimia.
Unakukuta tu umeshaamua.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiokoka ukimaanisha wakikupa miezi miwili, sema ongeza hiyo miaka mitatu.
Mm.
Wakingojea miezi miwili, ikifika mwezi wa tatu wanajua kweli huyu ni kama siku hizi ameamua.
Kama.
Nikawa hawakubali hiyo direct kwamba ameamua. Huyu ni kama, yani hawana uhakika bado.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta hawa wanaenda kanisani kumcha Mungu, lakini wakitoka kanisani wanaenda kuheshimu miungu ya kwao,
Mm.
sababu bado wanaidhamini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wache niwaambie, kuna kitu pale tulisoma wiki jana kwamba Yakobo na Labani kila mtu alijitengenezea ukoo, wakajiwekea masharti. Mtu anapooa ako na uruhusa ya kujitoa kwa miungu ya kwao, akaanzishe miungu ya kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapooa ni wewe katika kuoa, hapo ndio maagano unaweza weka ya kukusaidia wewe na familia yako na watoto wako. Unajitoa kwa wazazi wako, sababu neno tena linatusaidia, linasema wataambatana wote wawili, huyu ataacha baba na mama, huyu aache baba na mama, waambatane. Wewe badala ya kuacha baba na mama, bado umeshikilia baba na mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe badala ya kuanzisha ukoo wa kwako, sababu mmeacha baba na mama, wewe bado unasema miungu ya kwetu bado inafanya. Unasema ukoo wa kwetu huwa tunafanya. Kwa hiyo umebeba baba na mama, bado umeenda naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Mungu akibariki watoto wangu waoe, atangojea nisikie ati kwetu huwa tunasema, sikiza, katika kanisa kuko 1 2 3 4. Naweka kwa mafundisho ya kanisa, nikishaweka kwa mafundisho ya kanisa, niwaambia sitaki upuzi. Na hapa kitu cha muhimu ni kumwabudu Mungu aliyo hai mpaka kufa kwako.
Amen.
Sio unajua kama unataka kuoa, wacha tuone wazee. Wazee ndio wafanye nini? Wanisaidie nini katika ndoa ya mtoto wangu? Eh? Eh? Unasikia, nasikia kuna ng'ombe ya matiti, mbuzi ya matiti, mwizi, kuku ya matiti.
Yaani
Sasa kuku ya matiti ukiletea utachukua?
kuku wa matiti nafanyaje? Nakamuliwa ma.
Halo?
Hello.
Yaani msichana akishaolewa inafaa apeleke ati ng'ombe ama kuku. Yaani huwa wanaamini yule kuku ndiye anamtoa mtoto wake kwa titi, sasa ahamishwe upande huu mwingine.
Ule kuku aanze kunyonya kuku.
Sio kuku ananyonya, wanaita tu ni kuku wa titi, lakini yeah. Bwana Yesu asifiwe.
Ameni.
Wengine wanatoa mbuzi, unakuta sasa wanatenga kifungu fulani cha mama.
Kuku
We kwani mbona hujalipia titi mke wako alinyonya?
haya.
Kuna kitu wameweka pale, lazima mama apewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naamini ni kila kabila, sababu wanaamini mahari inaenda mikononi mwa mzee, lakini kuna fungu fulani inaenda mikononi mwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sijui uite ka kwenu vile utaita. Ukiwa Mkamba utajua vile utaita, ukiwa Mluya utajua vile utaita, ukiwa Mjaluo utajua vile utaita, ukiwa Mtaveta utajua vile utaita, ukiwa mnini Mtaveta utajua vile utaita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna fungu wengine wanaharibu mpaka wanapigia mashangazi simu, wengine wanaharibu mpaka wanapigia wajomba simu kwamba kuna ng'ombe ya wajomba, kuna sijui maleso ya washangazi, kuna blanketi ya babu. Babu aliyepo kama amezeeka aende. Ai.
Sitaki blanketi. Ni la mama baba.
Sasa watu wanaenda kuanza maisha, kwanza hawajajua watajenga ama hawatajenga, mmeanza kuwapa mizigo. Wewe mwenyewe huna, lakini wanasema paka ufanye.
Mbuzi ya ndeo.
Kwa kama unasikia atoa mbui shandeo.
Mbuzi ya ndeo nani ya
Sasa unakuta mtu hana mbele wala hana hata kuku, lakini anasema usipotoa mke si wako.
hata vitu na
Kwa hivyo huu ni ukoo ulisimama na katiba ya kwao, na ile katiba, ukitaka kufanya jambo lazima uangalie kwa ile katiba.
toa mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijifanyia miungu, na hapo ndio watu walijiwekea ukoo. Haya ni madhabahu ya ukoo. Kila mtu alikuwa anasema sisi Waluya tutakuwa tunafanya, sisi Wakamba tutakuwa tunafanya, sisi Wataita tutakuwa tunafanya, sisi Wajaluo tutakuwa tunafanya, sisi Wataveta tutakuwa tunafanya. Sasa unakuta mtu wanaweka na wanaweka na misingi, na ukitoka pale wanakuambia hebu enda ongea na wazee.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raundi hii hata wale wazee unaoongea na wao ukiwauliza swali, hii sheria ikitungwa ni nini kilitolewa, hawajui.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wenye wamebaki ni wazee jina, hakuna aliyeshuhudia ni nini kilifanyika. Wengi wanaomba tu sijui nini nini, unasikia wanasema na bongo mumia sijui nini nini. Hiyo ni historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ukiingia katika kisomo unaweza ukamkosea Mungu usipokuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua wazungu walijitengenezea vitu vya kusomesha ili watu wawe na akili ya kukumbuka kumbuka vitu. Na walipoleta wanakuambia mtu alikuwa nyani akakua akakuwa ndiye akawa mtu. Hilo ni somo, hakuna kitu kama hicho duniani. Mungu alisema kuku atataga yai na bado kuku anataga yai mpaka leo. Halo?
Hello.
Tena Biblia inasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Huwezi mtoto wa nyoka ni nyani. Lakini lile ni somo la kuweka akili za watoto waweze kukumbuka vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa ni madhabahu ya ukoo ilitengenezwa. Kila mahali wakatengeneza madhabahu ya kwao. Lakini huku walikuwa wanaenda kanisani.
Mm.
Sio eti waliacha kanisa. Wanaenda kanisani. Ndio unaona mtu katika dini unaambiwa kabisa huyu ni mchawi, na hata wewe mwenyewe umeshuhudia kabisa ukajua huyu ni mchawi, lakini yeye kwa dini ndiye ameweka mstari wa mbele, ndio lay leader, ndio kiongozi wa wamama. Yaani mahali kwa mkutano msipomuona, mkutano wote hauna amani. Lakini ni mchawi wa kutupa. Huku ako kanisani kwa kuogopa Mungu, lakini kuna vitu anavyoviheshimu na kuvipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe katika maisha yako unafaa kujua ni wapi utakimbilia.
Mm.
Halo?
Hello.
Unafaa kujua ni wapi utakimbilia.
Mm.
Hapa tumeanza na madhabahu ya ukoo. Kuna madhabahu ya dini. Kuna madhabahu ya nini? Ya nchi. Kuna madhabahu ya uchawi na uganga na kila ghasia imewekwa hapo. Hapo kuna madhabahu ya Mungu. Nitang'ang'ana tuende pole pole ili uweze kuelewa mahali ukoo wako wewe ukauchunguze vizuri. Ukishachunguza ukoo wako vizuri, utajua ni wapi utasimamia na ni kitu gani walikiweka. Kile ambacho walikiweka ni wewe uvunje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niambie, kama wewe kweli ni wewe, tuseme wewe ni Mkamba, alafu wewe ni mtoto wa Iweto, si ni Iweto ama Iweto?
Inaitwa Iweto.
Sasa wewe unaonaje hapa? Alafu wewe uko huku lakini umeokoka.
Iweto. Iweto.
Sasa hapo nakuta kutakuwa na shida, na ndio maana unasikia wanawake anaoa mwanamke mwenzake.
Ndio hiyo Iweto sasa.
Hai, huyu mwanamke ameoa mwanamke mwenzake.
Mm. Yaani mwanamke akusemewa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawa hawakuwa na lengo la wanawake kuoana.
Mm-mm.
Lengo la wanawake kuoana limekuja kubandikwa baadaye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa huyu tunasema ni Iweto, huyu alikuwa yeye hazai, Na kwa vile amepata mume na mume anataka watoto, alikuwa anaenda anaongea na mwanamke mwingine ili aje amzalie watoto.
Mm.
Kwa hiyo wale watoto wakizaliwa watakuwa sasa ni wa kwake, sababu yeye ndiye kaoa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine walikuwa anachukua kama mfanyakazi.
Mm.
Anapofanya kazi wanamwambia anafanya kazi, lakini huku mipango inaendelea. Utashtukia tayari yako ndani. Wewe ukija kuingia ukiambia mke, anakuambia wacha, yeye ako na uhuru wa kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakuwekwa kwamba yeye mwanamke ameoa mwanamke mwenzake. Alikuwa anamchukua huyu ili akamzalia watoto.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa walioanzisha hili wakija wakute sasa ni kuoana bila sababu,
Mm. Mm.
utaonaje? Tayari ile mmevunja ile mila.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa anaolewa ili akaweze kuzalia huyu bwana watoto,
Mm.
ili huyu mke ajue kwamba hata yeye ako na watoto. Na wale watoto wakizaliwa, wakiona huyu mwenye mama watoto ako na kichwa kichwa, hata wengine walikuwa wanamuua ili watoto wabaki wakimuita huyu mama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mnajua hilo? Ukishazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakisharidhika, alafu wewe uanza kusema umlete kuja, watoto ni wangu, watoto ni wangu. Unapewa sumu na kufa. Ukishakufa watoto watabaki wakiita huyu ni mama.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hili jambo wakianzisha, walikuwa wanajua wanawake wataoana.
Mm.
Hao walikuwa na sababu ili mtoto wao apate urithi, apate mtoto wa kumrithi kwamba huyu ni mtoto wa fulani.
Mm. Mm.
Sasa wakasema, oh, wewe kwa vile wewe uzai, enda nitafutie mwanamke.
Mm.
Anaenda anatafuta mwanamke, anamleta kwa yeye mwenyewe ndiye alikuwa analeta huyo mwanamke kwa nyumba. Anambia sasa mzee, nimekuletea msichana ndio huyu.
Mm.
Lakini hakuwa anamchukua kwamba yeye akae na yeye. Anamchukua anamleta kwa mume wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya ukoo ukichunguza ndani, kuna vitu tunafaa kukataa mapema, ili kwa vile sisi tumevitambua tusiziachie mwanya wa kuendelea. Tunafaa kusimama kidete, tuzivunje. Tukishavunja watoto wetu hawatakuwa na mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta wengine wako kanisani na bado wanaenda kwa waganga. Si nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nashukuru Mungu. Unajua mimi naona Mungu ni kama ananipenda.
Mm.
Nikiingia kwa somo lazima nipate ujumbe kulingana na ile somo.
Amen.
Nikiingia kwa somo lazima nipewe mafundisho ya ile somo.
Mm.
Ya mimi nashukuru Mungu. Sababu hapa mnajua nimeingia katika madhabahu. Na nilipoingia katika madhabahu, mimi mtu mwingine akaniletea kitabu nitoe photocopy Ulimwengu wa Majini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiki ni kitabu ukitaka kuwa mganga, ukisoma hii kitabu utakuwa mganga si wa kubahatisha.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipokiona mama alisema alipewa atoe photocopy, mpaka yeye mwenyewe akakiogopa. Nikamwambia hapa, hebu lete hiyo kitabu nione. Kusoma nikakuta hii ndio somo nataka kuendelea nalo. Ulimwengu wa uchawi, mapepo, ulimwengu wa uganga, uchawi na majini. Na hii kitabu kimeandikwa Ulimwengu wa Majini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hapa kuna somo niliwaambia la miaka, lakini najaribu kufupisha fupisha ili kila mtu aelewe.
Mm.
Ili ukishaelewa utajua utasimamia wapi.
Mm.
Ni wewe mwenyewe ujichagulie.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nikajua huu ni ushuhuda Mungu ameniletea ili nifunze hili somo vizuri kwa undani.
Amina.
Unaona? Utuokoe na yule muovu, ulimwengu wa majini. Yaani ukitaka kufuga majini, soma hiki kitabu.
Uko na nini?
Halo? Ukitaka kuwa mganga, soma hiki. Yaani mimi nilishukuru Mungu ili lile somo naenda kufundisha, ili nifundishe mtu kwa undani, ajue ni wapi atakamatia nguvu za majini, ajue ni wapi atakamatia nguvu za uchawi, ajue ni wapi atakamatia nguvu ya uganga.
Tueleze mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yako ukianza kujichunguza baada ya somo hili, wewe mwenyewe utakuwa unajijaji. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani mimi naomba tu nikishakufundisha wewe mwenyewe utajijaji. Ujijaji, nitakaa hivi ama nitakaa hivi. Kitu kitokea tu tayari kwa akili zako. Sababu mwanzo tulijua kwamba walikuwa wanaapiza nafsi za vizazi vyao. Hawako wanaapizi mwili. Sababu wanajua dhambi inaanzia ndani ya nafsi. Kwa hiyo chochote ambacho unachokifikiria unafaa kupambana nayo katika mafikirio zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mimi niliangalia hapa nikakuta kwamba kuna jini anatumwa ili unapokaa kanisani, badala ya kusikiza injili kanisani, naambia kuna wengine watapewa usingizi ili wasisikie mafundisho. Kuna wengine watakuwa kanisani lakini akili zao wamezipeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe uko kanisani tunakuona, tusema Bwana Yesu asifiwe, amen. Lakini akili zao zinasema, hey, nikitoka hapa nitaenda nyumbani. Alafu niende pale, alafu ni yaani kwa akili zako sasa zimebebwa zimepelekwa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba leo mvua imenyesha, nitakana niende pale nikati ama ndizi imeanguka. Na huku mhubiri anaendelea kuhubiri. Sababu hii akili imetolewa imepelekwa wapi? Shambani. Akili imepelekwa, imetolewa, imepelekwa nyumbani. Akili imechukuliwa imepelekwa Nairobi.
Mm.
Akili imechukuliwa imepelekwa ushago huko.
Mm.
Badala ya kusikiza mhubiri anafundisha nini, wewe unakaa na huyu anahubiri tu kama fulani. Fulani alihubiri pale, sijui nini. Sasa unaanza kufananisha. Tayari hausikii chenye mhubiri anahubiri. Akili zako zimebebwa, zimepelekwa mahali. Ili hata wakisema pokea, hautapokea sababu akili hazikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukiwa hapa anza kupambana na akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana walikuwa wanaapiza nafsi.
Mm.
Kwa hiyo ukikaa mahali lazima upambane na nafsi.
Amen.
Nafsi yako iko mahali ambapo uko.
Mm.
Ndio maana kulikuwa na kipindi nisema kila mtu atafute nafsi yake.
Amen.
Ukikuta uko kanisani na unafikiria vitu vya nyumbani, nafsi yako iko nyumbani, haiko hapa.
Mm.
Mwili ndio uko hapa.
Amen.
Ukiwa hapa na unafikiria mambo ya shambani, wewe hauko hapa, uko shambani.
Unalima
Mwili tu ndio uko hapa.
jembe.
Ukiwa kanisani inafaa uchukue akili zako uziweke mikononi mwa Mungu, ufuatilizie neno ili ukaweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kazi ni ngumu. Yaani wanachukua akili zako wanazipeleka mahali pengine ili usipokee kilicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, wakishapeleka akili shambani, mahubiri utasikia? Wakishapeleka akili shuleni, mahubiri utasikia? Lakini kanisani upo. Wakisema Bwana asifiwe tena asifiwe sana. Lakini akili haziko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka lile kanisa ambalo mkija kanisani akili zenu zote zihamie kanisani. Sasa ile mnasema neema ndio anzeni mambo ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, akili zako ziko wapi? Wacha nitumie jina rahisi. Nafsi yako iko wapi? Iko hapa ama iko shambani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi yako iko hapa ama iko shambani?
Kwa hapa.
Unajua wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hizo nafsi waliapiza kwa yale madhabahu walitengenezea, wakajitengenezea Mungu wao.
Mm.
Sasa ile nafsi mahali iko wanaihamisha hamisha vile wanapenda wao. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tunataka watu wakikanyaga kanisani, wakanyage kanisani pamoja na nafsi zao, wakanyage kanisani pamoja na akili zao.
Mm. Amen.
Mhubiri akihubiri hivi na mwingine anaendelea kutafakari hivi. Mhubiri akihubiri na mwingine anaendelea kumfuatilizia kabisa, hii inamaanisha nini? Na Mungu atakuongoza.
Mm.
Hivyo ndio utakaa, yani ukifuatilizia na wewe ukikaa na Biblia kuna vitu utakuta ambavyo Mungu atakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukikuta uko kanisani na bado unafikiria ile githeri ulibandika asubuhi, unafikiria maji imeisha, hujue hauko kanisani, uko nyumbani. Halo? Unajua sisi huko nyumbani tulikuwa tukienda kanisani tunachukua githeri tunaweka jikoni.
Tazama vile.
Ukishaweka githeri jikoni, mnaweka maji mengi.
Mm. Mm.
Mnajua acha tuende kanisani. Sasa mko kanisani, inafika masaa, mbona kanisa imekaa zigi, tutakuta maji imeshaisha.
Ile kidhari hadi umekazana.
Hata mwingine ako kanisani, pepo, kuna pepo ambayo jini ambayo inaenda na muda, inatumia muda, inakuambia mhubiri anafaa kuhubiri madakika kadhaa.
Mm.
Akipita tu hata unakuta hata wachungaji wako na hilo liroho.
Mm.
Mchungaji anaambia, anaangalia mhubiri anamwambia
Take time.
Mm.
huyo ni mhubiri mwenzake.
Time, time basi.
Time, time, time.
Nataka kwenda kazi ingine.
Yeah. Na wanasema hizo njia zote wakikosa, wanaingia, yani wanatuma jini la roho ya uzinzi ndani ya kanisa.
Wa, nafanya.
Kwa unakuta ni mchungaji akiwasomea sana, atafika mahali atakuwa msharati ndani ya kanisa.
Mm. Wa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kuna mbinu nyingi, ndio maana nakwambia nitakapokufundisha ni wewe mwenyewe utakuwa unataka mahali umeketi upambane na akili zako.
Amen.
Ujue hiyo ni nafsi yako, mahali iko ndio mahali roho yako iko.
Mm.
Sasa uko kanisani upambane na nafsi yako.
Amen.
Upambane na nafsi yako, itembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nawaambia ukiomba sana, nafsi ikishikamana na mwili na Roho Mtakatifu, ukishika na mkono hivi,
Mm. Mm.
hata malaika utamshika na mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata malaika utamshika na mkono, sababu nafsi itakuwa imeshikamana na roho.
Mm.
Ndio maana unakuta nafsi zenu zikiwa pamoja kwa maombi, unaweza ota mko na fulani, mnaomba, mnafanya huduma, yaani nafsi zenu ziko pamoja katika jambo moja.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana niliwauliza, mko Nairobi mnafanya huduma, ukiamka unaamka uko kwa nyumba yako.
Mm.
Mlikuwa na nani? Nini kiliwapeleka Nairobi? Ni ile nafsi katika maombi ya kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba sana, chunguza ndoto unazoziota.
Mm.
Ukiomba sana, chunguza ndoto unazoziota, zitakuonyesha uko wapi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zitakuonyesha uko wapi.
Mm.
Mahali mawazo yako yako, je, yako kwa neno la Mungu ama yako kwa neno mambo ya dunia?
Amen.
Na utapata jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaenda kuvunja nguvu za ukoo. Chochote walichokinena katika yale madhabahu, wakitengeneza jina la ukoo.
Sababu walijitengenezea majina. Kwa hiyo siku ile walijitengenezea majina ya ukoo, tunavunja kila nguvu, tunavunja kila maapizo, tunavunja kila masadaka ili wewe uwekwe huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu hakiwezi endelea bila maagano, hakiwezi endelea bila maapizo, hakiwezi endelea bila kusujudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana watu wanamcha Mungu lakini wanaziabudu miungu zao. Na hapa tunataka tumche Mungu na kumwabudu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa vile mvua imenyesha, wenye hawajafika kanisani, je, wanamwabudu Mungu? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kitu chenye unapenda na kukiheshimu kila wakati utataka uwe nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati utataka uwe nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunaenda kuvunja kila nguvu zilizoko nyuma ya ukoo wa kwetu. Naambia ukivunja ukoo, vunja kila ghasia unayoiona machoni ambayo haimpendezi Mungu. Usiangalie tu wewe. Jua ukoo wa kwenu ulianzaje? Hujui. Sasa tunavunja chochote kilichonenwa katika yale madhabahu ili sisi tuwekwe huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana waweza, najua Bwana weza, najua Bwana
Waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, najua Bwana weza, najua Bwana
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, kwa nyumba yangu we za kwa watoto wangu
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, najua Bwana za, najua Bwana
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, kwa ukoo wetu za, kwa nyumba yetu
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, najua Bwana za, najua Bwana
waweza, waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza,
weza, kwa ukoo wetu za, najua Bwana.
waweza, waweza, kama itachukua muda, najua Bwana waweza.
Twende mbele za Bwana tukatae kila nguvu zote za ukoo ambazo zinatusumbua katika maisha yetu, ambazo zinasumbua watoto wetu, ambayo inasumbua mashamba yetu, ambayo inasumbua akili zetu, katika jina la Yesu. Kataa kila nguvu zote za ukoo, kataa kila nguvu zote za ukoo.